Mambo mazuri kabisa mtazamaji wa Kishamba TV. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Adam Walmasi. Ninakwenda kuzungumza na afisa habari wa klabu ya JKT Tanzania. Huyu ni Masau Bwire, anatueleza maandalizi yao kuelekea mchezo wao wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara dhidi ya Simba Sports Club, mchezo ambao utachezwa kesho kutwa katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo kule Mbweni. Karibu sana. Habari ya majukumu?
Salama, habari ya kazi?
Njema kabisa. Mambo yanakwendaje bwana?
Mungu anatusaidia.
Jambo jema zaidi. Tunakwenda kumaliza duru la kwanza kwenye Ligi Kuu ya Tanzania Bara na mchezo ambao mnakwenda kukamilisha ile michezo 15 ni mchezo wenu dhidi ya Simba. Mnauzungumziaje mchezo huu na pengine maandalizi yapoje mpaka hivi sasa?
Ya kwanza nifanye marekebisho kidogo. Ule uwanja ambao tunakwenda kuutumia, uwanja wetu wa nyumbani unaitwa Meja Jenerali Isamuhyo. Ukisema meja, vile ni vyeo vya kijeshi, yaani umemshusha sana, kwa sababu kitoka meja unaingia luteni kanali, kutoka luteni kanali unaingia kanali, kutoka kanali unaingia brigedia jenerali, kutoka brigedia jenerali ndo unaenda meja jenerali. Kwa hiyo ukitamka tu meja umemshusha vyeo vingi mno. Kwa hiyo uwanja wetu unaitwa Meja Jenerali Isamuhyo.
Hapo nimeelewa, vyeo vya kijeshi hivi.
Hivyo ni vyeo vya kijeshi. Kwa hiyo unapovitamka unatakiwa uzingatie, na kama hujui ni vema ukatamka tu uwanja wenu wa nyumbani bila kutaja. Na kwenye vyeo hivi unaweza ukasema tu kama ni mwanajeshi, ni kiongozi, unasema tu afande. Lakini sasa kwa sababu ni jina la uwanja lazima litamkwe lote kwa usahihi, Meja Jenerali Isamuhyo. Tunakwenda kualika Simba Sports Club katika uwanja wetu huu, na ni mara ya kwanza Simba kukanyaga katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo tangu uwepo wake. Na sisi ni fahari kwamba sasa uwanja wetu tunakwenda kuutumia kwa michezo yetu yote ya nyumbani bila kubagua hii ni timu fulani, hii ni timu fulani. Sasa uzinduzi huu wa uwanja wetu huu tunahitaji uwe wa kishindo. Ninaposema uwe wa kishindo, utuletee matokeo chanya. Kile kichapo cha kizalendo kionekane kweli kweli. Tumefanya maandalizi ya nguvu, tumefanya maandalizi yaliyojitosheleza, na vijana wetu wana morali kubwa, na kila mmoja anausubiri mchezo huu. Ni uwanja ambao uko vizuri, pichi yake inameremeta, hata Ulaya huko wakiutazama wanaweza wakatamani ungekuwa kule, ukawa miongoni mwa viwanja wanavyovitumia kule. Kumbuka ni uwanja nyasi asili, uko vizuri sana. Lakini pia miundombinu mingine iko vizuri. Ukiingia kwenye vyumba vya kubadilishia mavazi wachezaji ni vya kipekee sana. Mle ni kiyoyozi tu. Yaani mtu anaweza akaamua kwamba sasa jamani, punguzeni, tunaumia, tutashindwa kucheza mpira. Viyoyozi vilivyowekwa mle ni vya kisasa.
Kwa hiyo kule hakuna joto.
Vinatema upepo, ni balaa. Alafu ukiingia sasa ile sehemu ya maliwato, unaweza ukasema tu kwamba ngoja nipumzike humu, nisubiri muda ufike niingie uwanjani. Kwa ujumla ni uwanja ambao ni bora, ni uwanja wenye sifa na heshima zote. Tutakapoanza kuutumia na watu wakauona, basi watakiri kabisa kwamba kuna jambo JKT Tanzania wamelifanya. Kwa hiyo tunawaalika Simba, na kwa namna uwanja huu tulivyoutengeneza, lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunauzindua kwa kishindo, tunauzindua kwa ushindi, tunauzindua kwa kuonyesha thamani yake. Tunahitaji tuuthamanishe uwanja wetu, tuupe heshima na thamani. Tunahitaji Uwanja ule ushamirishe kile kichapo cha kizalendo. Yaani sasa kwa sababu nizamu ya yeye anakuja hiki kichapo cha kizalendo hakitabagua.
Masau,
Kitabagua. Mandhari ndiye tunaanza naye, basi ajipange na ajiweke tayari kwa ajili ya kuchapika. Na kichapo chenyewe si kingine, kitakuwa ni kichapo cha kizalendo.
Kizalendo.
Yeah.
Nimeona pia technical bench mmejitahidi kuziweka kuwa za tofauti, zinafanana kama zile za uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini pia uwanja huu ulikuwepo muda mrefu, mmeamua kufanyia ukarabati mkiwa hamjataka hype ya vyombo vya habari. Kwa nini?
Ya, kwanza nilikuwa naangalia fainali ya AFCON kule Ivory Coast, nikaangalia ile technical bench, vile vitu walivyokuwa wanakalia havitofautiani sana na vile vya Meja Jenerali Isamuhyo.
Nyumbani pale.
Na kuna wataalamu hapa wamefika. Kuna bwana mmoja ni engineer na ndiye mtaalamu wa ujenzi wa hivi viwanja, yuko pale Azam. Alifika na akasema, kadiriki kusema, ni mtaalamu kabisa, kwamba huu ndio uwanja pekee Tanzania ambao umeheshimisha technical bench. Mpira wa miguu si wa mateso kwa wachezaji. Yaani anakaa kwenye kiti anajigeuza geuza, mara huku kumekandamizwa sijui na kiti cha plastiki, anaumia umia, yani anashindwa akaeje.
Amechoka kukaa plastiki.
Si mateso.
Nakuelewa.
Kwa hiyo sisi tukaona ngoja tuweke ubora wake. Ulaya, FIFA hawahitaji sasa hivi technical bench iwe na maviti ya plastiki, iwe na viti vya kunesanesa kama vile vinavyopatikana Meja Jenerali Isamuhyo.
Isamuhyo.
Kwa hiyo kwa kweli pale ni raha tupu. Kwa hiyo wachezaji wa Simba nina imani kwamba cha kwanza watakachoanza kushangaa ni hicho.
Uwanja.
Kwa sababu wamezurura Tanzania hii, hawajakutana na ubora na umaridadi na namna ya muonekano wa uwanja mithili ya viwanja vinavyopatikana huko kwa wenzetu, wanaukuta huko hapa Meja Jenerali Isamuhyo. Yeah.
Tuzungumzie sasa mchezo wenyewe. Kikosi kiko vipi? Lakini pia morali iko vipi mpaka hivi sasa?
Kikosi chetu kiko vizuri. Tumekuwa kwenye maandalizi ya mchezo huu kwa muda mrefu. Kulikuwa na mapumziko hapa kupisha mashindano hayo ya AFCON, mapumziko ambayo sisi tuliyatumia vizuri. Hatukupata muda wa kuruhusu wachezaji kwenda kupumzika nyumbani. Sisi tuliendelea na mazoezi. Mwalimu kocha wetu mkuu Malale 50, huyu ni Mnyamwezi wa Nzega kule Tabora, lakini ni mkazi wa Fukueni kule Zanzibar. Yuko vizuri, ni miongoni mwa makocha bora wanaojua kuwatrain wachezaji, wanaojua kuwaelekeza na kuwaonesha nini wafanye ili matokeo chanya yapatikane. Na vijana wameahidi. Tumecheza mechi kadhaa za kirafiki, wakasema hizi ndizo salamu na huu ndio uhalisia kwamba nini tunakwenda kukifanya katika mchezo dhidi ya Simba Sports Club. Tumecheza mechi tatu za kirafiki. Tulianza na KMC, tukamchapa Kizalendo 4-0, 4-1.
4-1.
Tukacheza na timu gani tena inanitoka. Lakini baadaye tukaja tukacheza na Pani, na shangaa walipambana, tukaweza kupata ushindi wa goli 1-0. Lakini wengine tuliocheza nao walikuwa ni Transcamp ambao tuliwafunga magoli 3-0. Kwa hiyo unaona namna ambavyo tumefanya maandalizi ya kutosha, namna ambavyo tumejiandaa na namna ambavyo tuko tayari kwa ajili ya mchezo dhidi ya Simba Sports Club. Tuko nyumbani.
Kwa hiyo tunahitaji kuonesha kweli tuko nyumbani. Sisi tangu msimu huu uanze hatujacheza nyumbani. Tumekuwa tukicheza ugenini tu, nyumbani pia kukawa ni ugenini. Tulianzia kule Shinyanga, tunashukuru wakazi wa mkoa wa Shinyanga, viongozi wa serikali walitusapoti sana, walituunga mkono, waliiona timu yetu kama ni timu yao. Baadaye uwanja ule ukapata changamoto, tukaenda pale Azam Complex. Pia tulikuwa bado tuko ugenini tu. Huwezi ukasema pale, huwezi ukasema pale ni nyumbani kwako.
Mnajibana bana.
Kwako ni kwako tu. Sasa hapa tunapokwenda kucheza ndipo nyumbani.
Ndio nyumbani.
Kwa hiyo tunahitaji kuonesha kweli kwamba tuko nyumbani. Na ya, karibu.
Asante. Michezo ya Simba na Yanga hususan pia mchezo ambao uko mbele ni michezo ambayo inakuwa inaingiza mashabiki wengi kweli kweli. Katika upande wa kipato, hamjaliangalia hili kusema uwanja huu tuuache uchezwe Chamazi?
Sisi fedha tunayo, yani hatutarajii kipato chetu kitokane na gate collection, na ule ni uwanja wetu. Kwa hiyo ule uwezo wake wa kuchukua mashabiki ukijaa, basi tunafunga mageti. Kwa hiyo kwa wale ambao watawahi, idadi ile itakapokuwa imegota, uwanja mageti yanafungwa. Na hapo sasa tutaruhusu watu waende kwenye vibanda umiza,
Kwenda kutazama.
wakawasapoti wenzetu wanaodhamini mashindano haya kwenye vibanda umiza.
Kwenye vibanda hivi.
Lakini kwa hakika sisi hatuwezi kuhama nyumbani tuende uwanja mwingine kwa sababu ya kutafuta fedha. Fedha JKT Tanzania tunazo. Yaani hatupati shida kwamba kama ni huduma wachezaji wanapata, kila mahitaji yao wanapata kwa wakati. Yaani hatujaweza kuteteleka kwa kiasi hicho kwamba mpaka tusubiri gate collection ije ifanye mambo mengine yaende. Sisi mambo yetu yanakwenda tu.
Yanakwenda hivyo hivyo.
Kwa hiyo kile kitakachopatikana hicho sisi tutakifurahia tu. Kiwe kidogo, kiwe kikubwa, tutakifurahia, lakini hatutajuta kwamba kwa nini hatukwenda kucheza kwenye uwanja mkubwa ili tupate fedha zaidi. Lengo letu sio fedha. Lengo letu ni kucheza tukiwa nyumbani, mashabiki, wapenzi na wadau wetu waishuhudie timu yao ikiwa katika uwanja wao wa nyumbani.
Kwa makadirio tu ya haraka haraka, pengine uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo unaweza ukaingiza mashabiki wangapi kwa mchezo mmoja?
Tumeandaa press conference ambayo tutaifanya kesho. Moja ya mambo tutakayoyazungumza ni pamoja na capacity ya uwanja wetu. Kwa hiyo vuta subira na kualika, hudhuria press conference hiyo ili tutanabaishe kilichopo na mengine mengi zaidi, nini tunakwenda kukifanya katika kuhakikisha kwamba Simba Sports Club, wana Msimbazi hawa wanapokea kichapo cha kizalendo.
Nyinyi kama uongozi mkikaa na mkitathmini mchezo huu, mnauona kuna ugumu wowote ambao unaweza ukawazuia nyinyi kupata alama za mara ya kwanza katika uwanja wa nyumbani?
Simba ni timu inafahamika, uwezo wake haujafichika, ni miongoni mwa timu zenye ubora si tu Tanzania, Afrika wanaijua Simba Sports Club. Kwa hiyo unapokwenda kucheza na timu kama hizi, lazima ujipange, ujiandae. Kwa kulitambua hilo, maandalizi tuliyoyafanya ni ya kupambana kuhakikisha tunapata matokeo chanya. Tunajua fika kwamba mchezo hautakuwa lele mama. Yaani hatuendi mle kitoto kitoto, hatuendi kike kike, samani kina mama wanawake.
Yaani kilegevu legevu.
Yani hatuendi huko kilegevu legevu. Tunakwenda kule kama wapiganaji, kama wapambanaji. Tunakwenda kule kutafuta alama tatu, na tukijua Kwamba tunakwenda kutafuta nini. Leo nimekutana na Kapombe, Shomari Kapombe, mahala fulani hivi, na mimi nilikuwa sijamuona, bahati nzuri akaniwahi, tukasabaiana.
Shomari. Mkasalimiana.
Nikamwambia bwana, tarehe 15 pale
Ukaanza kumtisha.
Sikumtisha, namwambia uhalisia kwamba njoo bwana, lakini sijui kama mtatoka salama. Jiandae tu katika hilo, kwa sababu kila kitu kiko kwenye ubora kwa sasa, kiko katika kuhakikisha kwamba tunasonga mbele. Japo na yeye amesema bwana, sisi saa hizi tunakwenda hivi. Nikamwambia nendeni tu hivi, lakini pale lazima mtakwama kidogo.
Kwa ukaanza kumtisha kidogo na kumwambia
Kwa sababu sisi tuko vizuri. Na hii yote ni kuonesha kwamba kwa hakika tuna kiu ya alama tatu kutoka kwa Simba Sports Club. Unajua, ili uonekane bora Tanzania kisoka na Watanzania wakukubali kwamba wewe ni bora katika soka, lazima uwachape hawa wawili, uwachape kizalendo hawa wawili, Simba Sports Club na Young Africans.
Ni bora. Hawa wawili.
Ukipata matokeo chanya kwa hawa, Tanzania watakuheshimu. Sasa sisi tunahitaji heshima, tunahitaji kuonesha kwamba tu bora katika soka la Tanzania kwa sasa. Kwa hiyo tusubiri, siku haiko mbali. Hili ninalolizungumza hapa kwa sasa litakwenda kutekelezwa kwa vitendo siku ya tarehe 15 ambayo ni kesho kutwa, wala haiko mbali.
Kesho kutwa.
Na mchezo kwa ratiba ya awali ulikuwa umepangwa kuchezwa saa 12:30 jioni pale Azam Complex, lakini kwa kuwa kwa sasa tutacheza katika uwanja wetu wa Meja Jenerali Isamuhyo, uwanja ule bado haujawekewa mataa kuwezesha kuchezwa usiku. Bodi ya ligi tayari wametoa taarifa na kwamba mechi hiyo sasa itakwenda kuchezwa saa 10 kamili jioni.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo hiyo pia ni taarifa ambayo napenda niwape Watanzania, wakazi wa jiji la Dar es Salaam na maeneo mengine jirani kwamba mechi yetu itachezwa saa 10 kamili jioni katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, uwanja ambao upo Dar es Salaam eneo la Mbweni, jirani kabisa kwa wale ambao wamekuwa wakitembea huko Ndege Beach.
Ndege Beach.
Na bahati nzuri watakao kwenda kule watafanya pia utalii. Ni eneo la utalii. Eneo la utalii pale kuna zoo, kuna mbuga ya wanyama pale, na wanyama walioko pale ni wa kipekee, wamefundishwa na wameshika mafundisho waliofundishwa.
Ni kuna namna gani? Namna gani?
Unamuita kwa jina anakuja. Na ni wanyama pori hao, wamefundishwa. Kuna twiga, kuna pundamilia, kuna swala, kuna nyumbu, wanyama wako wa kutosha. Kwa hiyo anapoitwa vile anakuja pale, kuna chakula maalum unamlisha, unamshikashika, unambembeleza, na yeye anaonesha kabisa ishara ya kukukubali. Kwa hiyo yote hayo yanipatikana kule. Kuna watu walikuwa wanaoji hawajui kwamba huu uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo uko wapi. Huu uko Dar es Salaam, eneo la Mbweni, kule Ndege Beach.
Ndege Beach ndiko ambako kwa wale ambao wanataka kwenda uwanjani kesho kutwa, naamini afisa ametupatia maelekezo kwa uzuri kabisa.
Yeah.
Kuna kitu nataka nikifahamu kutoka kwa JKT Tanzania. Pindi ambapo kuna mchezaji anataka kuondoka ama anataka kufanya biashara, huwa mnatumia utaratibu gani? Kwa sababu sasa hivi kuna mambo mengi ambayo yanaendelea kuhusiana na aliwahi kuwa mchezaji wa Yanga Fiston Mayele akilalamika namna ambavyo alitaka kuondoka na timu yake ikiwa inamzuia. Kwa upande wenu wa JKT Tanzania huwa inakuwaje?
Sisi tunaheshimu sana vijana wetu wachezaji. Yale ni maisha yake. Mpira ndiyo maisha yake, ndiyo ajira yake. Sasa anapopata sehemu nyingine Ambayo tonge limeongezeka ukubwa na mdomo wake una uwezo wa kulimeza, aende kwa amani na tunambariki kabisa. Na ndivyo hivyo tunavyohitaji kwamba kipaji alichonacho cha kucheza mpira kimwezeshe awe na maisha bora, kwa sababu mpira ndiyo ajira yake. Sasa unapomkatalia mchezaji kwamba aendelee kuwa na wewe wakati amepata sehemu nyingine ambayo pale anapata kikubwa zaidi ya unachompa wewe, unakuwa umtendei haki. Kwa hiyo sisi JKT Tanzania hatuna iana, hatuna kinyongo na mchezaji, hatuna hali ya kumzuia mchezaji ambaye anataka kupiga hatua moja mbele kimafanikio. Akipata sehemu ambayo ina maslahi mapana kuliko anayoyapata kwetu, sisi huwa tunambariki kabisa na tunamtakia kila lililo jema na heri, aende huko akafanikiwe. Hiyo ndiyo sera yetu, kwamba tuwape fursa hawa vijana, akipata maslahi mapana sehemu tuwaruhusu waende akacheze, akajaribu mambo yakimbana huko, kaona sasa amekwama, akiomba kurudi bado tutampokea. Sisi tuna mifano mingi ya wachezaji. Tulikuwa na Hassan Dilunga HD, tulikuwa naye tumemlea, baadaye akaondoka akaenda Simba, akaenda Yanga, akazunguka zunguka maeneo mengi, lakini baadaye amerudi, tuko naye na tumempokea kwa uzuri kabisa bila shida, kwa sababu tulimuondoa vizuri na tulibariki kazi yake kwamba aende akapambane. Si huyo tu, hata Manyama ambaye kwa sasa yuko Azam. Manyama tulikuwa naye sisi pia, baadaye akaondoka, lakini akaja tena kwetu. Baadaye wakati huo niko Ruvu Shooting, baadaye akarudi Azam, na akitaka kuja anakaribishwa, bado tutampokea, kwa sababu sisi tunahitaji maendeleo ya hawa vijana kupitia fani yao ya kucheza mpira.
Neno lako kwa wana JKT Tanzania kuelekea mchezo huu ambao mnakwenda kucheza kwa mara ya kwanza katika uwanja wenu wa nyumbani na Watanzania kwa ujumla pia na mashabiki wa Simba.
Kwanza wapenzi, wadau na mashabiki wa JKT Tanzania, ni waombe wajihudhurishe kwa wingi na wawahi, kwa sababu ninavyoona nafasi zinaweza zikajaa mapema sana. Sasa wawahi, wachukue nafasi ili wapate fursa ya kushangilia kwa nguvu, tusije tukazidiwa na wageni ndo wakaonekana wenyeji. Kwa hiyo wadau, wapenzi na mashabiki wa JKT Tanzania wawahi mapema kuja uwanjani ili wapate fursa ya kushangilia timu yao kwa nguvu zote. Na waje wakiwa na matumaini, kikosi chao ni kizuri, kikosi cha timu yao ni bora. Lengo letu kuhakikisha kichapo cha kizalendo kinatembea, kinaonekana, kinawaadhibu hawa wapinzani wetu. Kwa wale wenzangu wapinzani wetu Simba Sports Club, niwaambie tu mashabiki kwamba waje wakiwa wamejiandaa kwa chochote ambacho kitatokea, lakini wakija wakiwa na madai tu kwamba tunakwenda kupata alama tatu, ndo hapo sasa tutaanza shida nyingine, machela zianze kukimbia kimbia, ambulance tuna moja tu pale sasa waanze kutupa shida ya kuanza kutafuta tena ambulance nyingine za kukodi kupeleka watu mara sijui mkimbize wapi Lugalo, sijui mpeleke Muhimbili, sijui uende wapi, itatupa shida Mloganzila. Waje wakiwa wamejiandaa kwa lolote litakalotokea, walipokee na walikubali, kwa sababu mpira uko hivyo.
Bwana, asante sana Masau.
Nikushukuru sana.
Asante bwana mtazamaji, huyo ni Masau Bwire, afisa habari wa klabu ya JKT Tanzania, akitueleza kwa uzuri kabisa maandalizi yao kuelekea mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara JKT Tanzania dhidi ya Simba Sports Club ambao utachezwa kesho kutwa tarehe 15 katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo kule maeneo ya Mbweni majira ya saa 10 jioni, na sisi Kishamba TV tutakuwepo kwa ajili ya kukuletea taarifa zote ambazo zitajiri katika mchezo huo. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Adam Almasi. Endelea kufuatilia Kishamba TV.